Hello, hello, mambo vipi yetu wa Fety Media? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Fety Media, chaneli ambayo inakuletea habari motomoto za wasanii, mambo ya hapa na pale, burudani. Yeah. Kwa ni kusihi tu uendelee kuwa nasi Fety Media, na nikuendelee kukushauri kwa wewe bado hujasubscribe channel ya Fety Media kusubscribe, na kama bado umesubscribe lakini bado huja turn on notification, turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na pia nikumbushe tu kama una ndugu, rafiki, jirani ambaye ungependa apate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea kwa Fety Media, share naye, mtumie links za hapa na pale ili apate kujua kile ambacho kinakuwa kinaendelea hapa Fety Media. Unaweza ukawa unasikia kelele hapa na pale, lakini leo niko mtaani, nimetoka niko mtaani, niko Mbezi Beach. Mbezi Beach, na kuna jambo kubwa sana ambayo imeleta huku Mbezi Beach, Mbezi Beach ya juu huku mitaa ya Washua ndo nipo leo siku hii. Na jambo kubwa ambalo nimeleta huku ni swala zima ambalo linamhusu kaka yetu, msanii wetu pendwa kabisa wa mziki wa Bongo Flava kutoka hapa hapa nyumbani Tanzania. Kuna vijana wengi, kaka zetu wengi ambao wanafanya mziki mzuri sana wa Bongo Flava hapa Tanzania, lakini kuna ile top 3 ya watu watatu pale lazima awepo ndani. Namzungumzia Harmonize, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha Waafrika, kutokana na mziki ambao unafanya unapendwa na rika zote. Nikizungumzia rika hapo nazungumzia watoto, vijana, wazee wa makamo, watu wazima, wote wana appreciate kile kitu ambacho anakifanya. Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kimeenda viral sana kuhusiana na yeye na mahusiano yake, yani mtu ambaye amekuwa hadumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu na wanawake. Yeah. Leo nimekutana na dada hapa ambaye ana mambo mengi mazito ya kuzungumzia kuhusiana na swala hilo la Harmonize. Na ukiangalia katika posti yake leo, kuna posti ameachilia pale, yuko ana snap, afu kwa nyuma kidogo yuko demu mmoja lakini ambaye hatujabahatika kumuona, na inasemekana kwamba ni demu wake mpya, na kuna ngoma I think anaiachia inaitwa Namficha kwa Pani. Nisipeleke sana huko, acha nikulishe kwenye habari ambayo imenifanya leo nije Mbezi Beach kwa dada yetu maridhawa kabisa. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa anayetufuatia hapa sasa hivi Fety Media angependa kujua tuko na nani leo na unafanya issue gani? Unaitwa nani? Dada, unaitwa nani?
Naitwa Mage.
Bana dada Margaret, unafanya mishe gani kwanza? Maana sehemu wanaokaa ni sehemu ambayo iko inaonekana ni expensive kabisa.
Nafanya biashara ndogo ndogo.
Sawa sawa. Wacha nikulete katika habari ambayo imenifanya nikutafute kwa siku hii ya leo. Nadhani ni mtu ambaye unafuatia mitandao ya kijamii na umeona kitu ambacho amekiposti Harmonize kwa siku hii ya leo.
Sana sana nimeona.
Bana, kwanza tungeanza kwa upande wa Harmonize. Wewe kama mwanamke unamzungumziaje Harmonize kutokana na kile kitu ambacho anakifanya au ambacho huwa anakionyeshaga kwa upande wa mahusiano yake? Yaani mtu ambaye ni kushow off sana, kama ana demu mpya na nini, ni mzee wa kushow off kwenye mitandao ya kijamii. Unamzungumziaje kwanza kwa hilo?
Kwanza kabisa ningependa kumshauri kama ni mwanamuziki, yaani inaonekana ni yeye ni hadumu kwenye mahusiano.
Yeah.
Na kama anaamua kuanzisha mahusiano ni bora akamchagua yule mwanamke ambaye yeye ni sahihi kwake na atadumu naye katika mahusiano.
Lakini pia inaonekana kwamba wanawake na wenyewe ambao wanapata ni vicheche. Kwanza tukizungumzia mahusiano yake ya kwanza kabisa ambayo tunayakumbuka alimleta mjini ni mahusiano yake ya Jacqueline Wolper. Kwanza wewe mahusiano ulikuwa unazungumziaje? Kapo yao ilikuwa vipi vipi?
Mahusiano bana, siwezi kuyazungumzia kwa kweli.
Lakini ushauri wako kwa Harmonize ndo?
Ndio hivyo tu, achague mwanamke ambaye ni sahihi kwake, atulie, maana anahangaika sana. Ndio hivyo.
Lakini pia najua unamjua msanii wa Bongo Movie ambaye alikuwa na date na Harmonize juzi juzi tu hapa ndio kuachana, namzungumzia Kajala Masanja. Unamuelezeaje huyo dada kwa upande wake binafsi, ukiachana na mahusiano yake ambayo yameshapita, yeye kama yeye unamuelezeaje?
Yeah. Kwa Kajala, kwa upande wake ni mwanamke ambaye anajituma, mwanamke ambaye anaonekana yeye yupo busy sana na mambo yake. So, yani ni mwanamke ambaye ni superwoman kwa kweli. Yeah, ndio.
Lakini imetokea wengi sana akiwa wanamnani kwenye masuala ya malezi ya binti yake maarufu kama Paula Kajala.
wanamwendea mitandaoni na kumwanza kumwataki na kumtukana, anaonekana ni mama asiyefaa katika jamii, ni mama ambaye anamfundisha mwanae kudanga. Wewe hilo swala unaizungumziaje kama mwanamke?
Mimi kama mwanamke, sawa, mwanae anakuwa na maadili ambayo sio kwenye mitandao ya jamii, lakini yeye mwanae naye si ni star. So lazima na mtoto wake sasa atakuwa ni star kwa sababu ye mwenyewe kapitia kwenye hayo mambo. Ndio maana mtoto anataka kufuata nyendo za mama. So
Kwa nadhani hapo tatizo sio malezi ila ni status aliyokuwa nayo mama mtu.
ndio nakwambia vya kulisi vinazidi. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Na pia tukaona wakaingia kwenye mahusiano sasa na huyu mtu ambaye tunamzungumzia hapa, si mwingine ni Harmonize. Lakini hajachukua muda wakaachana mara ya kwanza kutokana na mambo ambayo yalikuwa yameendelea kwamba inasemekana au ilishatokea kwamba Harmonize kutoka na Paula Kajala, lakini baadaye akaja kurudiana tena. Unazungumziaje mahusiano ya kuachana na kurudiana na ili hadi mtu alikuwa amejaribu kumtongoza mwanao? Wewe kama mwanamke ndio unaibeba nafasi hiyo, unazungumziaje? Je, ungeweza kurudiana na huyo mtu au ungeachana naye kabisa?
Mimi kama mwanamke kizungumzia kama angekuwa maybe ni mtoto wangu kafanyiwa hivyo, kwa upande wangu nisingeweza kurudiana naye. Lakini kwa sababu yeye aliona ni bora akarudiana naye na akarudiana naye tena akaachana naye, sasa wanajuana wenyewe.
Na pengine kitu ambacho nadhani Kajala kwa mara ya pili kurudi tena, pengine ni hizo mali ndo alizifuata au ni alikuwa mapenzi kweli?
Kwa hapo sijajua, yeye ndo anayejua.
Na baada ya kusikia tena wamekuja kuachana tena, wewe kwa haraka haraka akili ikakujia huyu mtu alikuwa na target zake au ndio kweli amekorofishwa na ndugu yetu Harmonize?
Kwa hiyo nalo sijajua jamani. Kama wao ni wamekorofishana au ni kuna kitu alikifuata, siwezi jua, yeye ndo anayejua.
Lakini pia hujadhani kwamba ni kiki za mitandaoni, maana tumezoea naye ndugu yetu Harmonize ni mzee wa kiki sana. Unaweza kama wameachana kumbe bado wapo. Kwa akili, kwa haraka haraka unalizungumziaje swala hili? Ni kiki, kwa upande mwingine unafikiria au ndo bado umesimama katika msimamo wako wa kutokutaka kuongelea sana mambo ya watu?
Kama ni kiki basi hiyo tabia aache, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii, tunaangalia wao na tunawatazama wao. Sio kama wanafanya hivyo inakuwa sio vizuri katika jamii, inakuwa sio maadili hayo. Ndio hivyo.
Na pia kwa kumalizia malizia, umesema umeona posti ya Harmonize akiwa na mwanamke wakiwa wanajisnap, japokuwa huyo mwanamke hajapata kuonekana kabisa. Pengine kama ndo shemeji yetu mpya mjini, unamshauri nini katika mahusiano yake ili apate kustick au apate kuishi na Harmonize kwa maisha marefu kabisa, yasiyo yakatoka kama ya Kajala na ya Wolper na hao wengine wazungu waliopita?
Kama kweli ni shemeji yetu, basi kama ni wifi yetu, kama ni kweli ni wifi yetu, na upande mwingine si ndio shemeji yetu, maana kuna wa kiume na wa kike pia, kuna mashemeji na mawifi.
Usieni. Ya, ndio.
Kama kweli ndio hivyo, basi watulie, wasihangaike hangaike sana mambo ya kuachana achana, inakuwa sio vizuri. Kama kweli kaamua akampata mwenzake kama hivyo wanajiposti, lakini japokuwa hatujamtambua ni nani, basi watulie.
Na pengine unadhani sababu ambazo zimempelekea yeye Harmonize kuto kumuonyesha, maana imetokea baadhi ya wasanii wengi na wenyewe sasa hivi wanakuwa wanafanya personal maisha yao, hata kila mtu ajue, kutokana ametokea mtu na posti mke wako leo, kesho kabebwa na mtu fulani kachukuliwa. Kwanza hiyo ni funzo ambayo amepata Harmonize kumweka naniliu unpublic huyo mtu wake.
Nadhani nikapata funzo, maana kama hayo nini au wake ambao wameachana nao nyuma, alikuwa anaweka public na leo tena wameachana. Kwa hiyo labda yawezekana akajifunza kwamba ninawaonyesha, afu wapo wenzangu ambao wanawataka wake zangu, so wananichukulia. Kwa hiyo ndio hivyo, bora iwe hivyo hivyo, asionyeshe tusimuone, hata kama kituonyesha ni sawa.
Ila bora yeye.
Ndio hivyo.
Basi sawa, mimi nikushukuru tu, sijui tukumbushe unaitwa nani? Asante sana mfuatiliaji wetu wa Fety Media. Basi tulikuwa na hayo leo, na nikumbushe kwamba nilikuwa Mbezi Beach na nilikuwa na dada yangu mmoja hivi mfanyabiashara mkubwa sana wa masuala ya nguo, ana maduka yake Kariakoo na nini na nini. Na pia kitu kingine ambacho nakumbusha tu kusubscribe ndio kitu cha muhimu, kuturn on notification na kushare links kwa ndugu jamaa na marafiki wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea huku.